Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultanihi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karibu katika darasa ya tatu katika mfululizo wa darsa za kipindi chetu cha Chukua Itikadi Yako ama Itikadi Adilifu. Tuko katika mukaddima na utangulizi wa maneno ya kitauhid na kiaqida katika hiki kitabu chetu cha Khudh aqiydataka minalkitaabi wa sunnah. Wa ashhadu, katika mukaddima wa vitabu au speech ya Kiislamu kuna maneno yanayosema wa ashhadu, na ninashuhudia. Hili neno wa ashhadu, ukisema ninashuhudia huwa ni lazima iwe unashuhudia kwa ndia mbili kwa pamoja, kwa moyo na kutamka. Wenzetu wa Kenya wanasema na kutemka, au wanasema kabisa na kutemka. Kwa hivyo wa ashhadu, ninakiri kwa moyo, wa ashhadu, na kutamka kwa ulimi. Kitu gani? An la ilaha illa Allahu, kwamba hapana muabudiwa isipokuwa Allah wahdahu, peke yake. Hili neno hapana muabudiwa, wanawachuoni wanatafsiri hapana muabudiwa wa haki, kwa sababu waabudiwa wako wengi, waabudiwa wako wengi, lakini sio waabudiwa wa haki. Muabudiwa wa haki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hivyo wa ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahdahu, peke yake. Hii ni taukidi kwa sababu ukisema hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah, maana yake ni yeye peke yake, lakini kuna maneno yanasema wahdahu, peke yake. Alafu tena maneno taukidi nyingine, la sharika lahu, hana mshirika. Yote haya ni taukidi kwa sababu umekwisha kusema yeye ni mwabudiwa peke yake, hapana mwabudiwa isipokuwa yeye. Alafu ukisema wahdahu inatilia mkazo maneno hayo. La sharika lahu, hana mwenza, hana mshirika katika kuabudiwa kwake. Hii yote inatilia mkazo suala la upekee wa Mwenyezi Mungu Azza Jalla, na inatilia mkazo ile maana ya kukanusha kuwepo kwa yeyote anayeabudiwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kalima hii ndiyo kalima kubwa zaidi kuliko maneno yote. Neno hili la la ilaha illa Allah ndio neno tukufu. Maneno nayo yanazidiana daraja. Hili neno ni tukufu sana kuliko maneno mengine. Kwa mfano, Qur'ani ni maneno matukufu zaidi kuliko mengine. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni matukufu zaidi kuliko maneno mengine. Maneno ya adhkari na dua ni maneno matukufu zaidi kuliko maneno mengine. Maneno ya kulingania watu katika dini, wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani mwenye maneno mazuri kuliko mwenye kuwaita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala? Hayo maneno ni mazuri zaidi kuliko mengine. Inna ahsana alhadithi kitabullah, hakika mazungumzo yaliyo mazuri sana, Mtume alikuwa akisema katika mukaddima wake, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Kwa hivyo tamko hili la la ilaha illa Allah ni tamko zuri sana, Allahu Jalla wa Ala analipenda sana na neno hili afwan, neno hili ni zito katika mizani. Allah Jalla wa Ala ameliita katika Qur'ani ni kalimatan tayyiba. Wa mathalu kalimatin tayyibatin kashajaratin tayyiba, mfano wa neno zuri, wanachuoni wamelitafsiri ni la ilaha illallah, ni kama vile mti mzuri, kashajaratin tayyibatin asluha thabitun, shina lake limethibiti, limekita katika ardhi, limejisimika vizuri. Asluha thabitun wa far'uha fi sama, Na matawi yake ni marefu yako katika mbingu. Mti huo ni mrefu kuliko miti yote. Tuuti ukulaha kula hinin, tamko hilo linaleta matunda yake, yani thawabu zake kila wakati, kila wakati. Na mfano wa tamko baya, tamko linalopingana na la ilaha illa Allah, kashajaratin khabitha, ni kama vile mti mbaya. Akausifu akasema kashajaratin khabithatin, ni kama mti mbaya ambao nini mizizi yake iko juu juu, haikujikita. Shari, mtu anayeshikamana na shirki hayuko stable, hayuko na istiqrar an-nafsi, hayuko imara, hana hifadhi na ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kalima tayyiba ana hifadhi na ana ulinzi kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Hii ni kalima ambayo katika hakuna kitu kitakuwa kizito katika mizani ya yaumul qiyamati kuliko hii kalima ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Kauli yake muallif hafidhahullah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba kwa maana ile ile ya shahada, kwamba shahada ni ile ambayo inakiriwa na inakubaliwa katika moyo na kutamkwa kwa ulimi, kwa sababu ile neno wa ashhadu lina maana ya kukiri moyoni na kutamka. Ukisema ukitamka peke yake, yani bila kukiri moyoni haitwi ni shahada, itakuwa ni urongo. Na ukikiri moyoni bila kutamka haitwi ni shahada, itakuwa ni urongo. Kwa hivyo ninakiri moyoni na kutamka kwa ulimi, wa ashhadu anna Muhammadan, kwamba Muhammad abduhu wa rasuluhu, ni mja wake Allah na ni mtumewe. Na wanawachuoni wametaja katika masharti ya kusihi hii shahada ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wametaja sharti la kuwa anayetamka hii shahada awe anaelewa maana yake. Wamestadili kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun, isipokuwa wale walioshuhudia shahada ya haki na ilhali wanajua kile ambacho wanakishuhudia. Kwa hivyo ikiwa mtu atamkuta mtu asiyejua lugha ya Kiarabu akamwambia sema maneno ambayo nitakayosema, akamtamkisha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na yule akatamka vizuri kwa ufasaha, asije akapiga vigelegele akasema amesilimu. Hatakuwa amesilimu mpaka awe anajua anatamka nini, kwa sababu kujua ndiko kunakopelekea akiri moyoni na kutamka kwa ulimi. Wale ambao wametamka shahada kwa ulimi hawakukiri moyoni wanaitwa ni wanafiki, na wale ambao wamekiri moyoni hawakutamka wanaitwa ni makafiri. Na Waislamu ni wale ambao wametamka, wamekiri moyoni na wakatamka kwa ulimi. Na mimi ninajadidi shahada yangu, ninasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hili neno wa ashhadu anna Muhammadan, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni jina la mtume ambaye ametoka katika taifa la Kiarabu, katika kabila la Kiquraish. Muhammad ibn Abdillahi, mwana wa Abdallah ibn Abdul Muttalib, mtoto wa Abdallah mtoto wa Abdul Muttalib, na ni anatoka katika familia ambayo ilikuwa ni kubwa katika hizo zama za jahilia na katika Uislamu. Huyu ambaye ni maarufu, ambaye ana wafuasi zaidi ya bilioni 1 katika ulimwengu wa leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa bishara Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba dini yake itafika kule ambako mabalagha al-lailu wan-nahar, kule ambako usiku na mchana vimefika au vinafika, biizzi azizin au bidhulli dhalilin, kwa utukufu, kwa watu watukufu, kwa watu wakubwa na kwa watu wadogo wadogo ambao wanaonekana ni madhalili. Wote hao wanafikisha risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati mwingine inna Allaha la yu'izzu hadha ad-din birrajuli al-fajir, wakati mwingine mtu mwovu anaweza kuwa ni sababu ya kusambaa haki hii ambayo Allahu Jalla waala ameiteremsha kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Muhammad ibn Abdillahi ni abduhu, ni mja wake, yani ni mtumwa wake. Hakuna ambaye ana utukufu kwa maana ya kujikweza juu ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Wote sisi ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeumbwa hali ya kuwa ni watumwa na tunaishi katika huo utumwa, na huo utumwa ndio sharafu, ndio utukufu ambao ni mkubwa zaidi kuliko utukufu wote. Na ndio maana utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huu wasifu katika maeneo, katika position za utukufu. Kwa mfano alisema, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna mashaka kutokana na kile ambacho tumekiteremsha kwa mtumwa wetu. Na kuteremshiwa Qur'ani ni manzilatun adhima, na Qur'ani ni rizqun hasan, ni daraja kubwa sana. Lakini Allahu Jalla waala akamsifu kwa huu wasifu katika jambo la utukufu, kuashiria kwamba nini utumwa kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala ni sharafu kubwa, ni tofauti na utumwa kwa viumbe. Wala yatakhidhu ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Aqida ya Kiislamu inasema wala baadhi yetu wasiwe ni mabwana kwa wenzi wao, wengine ni mabwana na wengine ni watumwa, bali sisi wote levo yetu ni moja, ni watumwa kwa mmoja tu ambaye ni Allahu Jalla waala. Qul ya ahlal kitabi ta'alau, enyi ahlul kitabi njoni, ila kalimatin sawain, katika neno la tauhidi, la itikadi, la uadilifu, bainana wa bainakum, baina yenu na nyinyi. Neno hili haliwafedhi baadhi yetu na kuwatweza wengine, bali neno hili la sawasawa, an la na'budu illa Allah, sisi wote tusimwabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Wala yatakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, wala baadhi yetu wasiwafanye wengine ni mabwana na ni waabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika Mwenyezi Mungu Jalla waala akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa ya abdu, utumwa, katika eneo lingine la sharaf, katika eneo lingine la utukufu, alipokuwa akizungumzia kuhusiana na safari ya Miiraji ambayo hajapatapo kupewa yeyote kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika binadamu, wala haitatokea. Allahu Jalla waala akamuita ni abdu. Subhanalladhi asra biabdihi, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye alimpeleka safari ya mbinguni wakati wa usiku. Biabdihi, alimpeleka mpaka Baitul Maqdis, kisha akampeleka kuanzia hapo mpaka mbinguni, mpaka zaidi ya mbingu saba, kisha akarejea, na huko akakabidhiwa ibada adhim ya sala tano. Katika hii sharafu ya safari hiyo ambayo pia amekabidhiwa kitu kitukufu sana, Mwenyezi Mungu Jalla waala akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni abdu. Na hii ndiyo sifa ya juu zaidi kwa mwanadamu. Ikiwa sifa hiyo itakuwa ni real, ni kweli kwake yeye, basi huyo mtu ambaye atajivika ule utumwa kwa viwango vyake mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, huyo ndiye amekuwa ni mtukufu kuliko watu wote. Angalia, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mkarimu zaidi na mtukufu zaidi wenu nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi. Kwa hivyo lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabun, hatunyanyapaa wala kujisikia vibaya Isa ibn Maryam kuwa ni mtumwa na ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala almalaikatu almuqarrabuna, wala malaika wale watukufu sana, Waliokurubishwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ilikuwa ni nini? Ni raddi na marudi na majawabu kwa wale ambao waliona wakimuita Nabii Isa ni mja wa Mwenyezi Mungu atakuwa amemteremsha daraja mpaka wakamuita ni Mungu. Allah akawaambia Isa ibn Maryam yeye hajisikii vibaya wala hanyanyapai wala malaika watukufu kuwa ni waja ama ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Abdullahi, ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na ni mtume, na ni mtumewe. Na sisi wote tumeumbwa ili tuwe ni watumwa. Kuna ambao wameupokea huo utumwa na Allah azza wa jalla amewaandalia makazi matukufu akhera na baraka nyingi duniani, na wale waliokataa huu utumwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla amewaandalia adhabu kali akhera na kufukuzwa katika rehema zake katika haya maisha ya dunia, hata kama watakuwa wamepewa kila kitu. Tukutane katika darsa inayofuata. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azza wa jalla atujalie na kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.